Niwapongeze sana kwa haya mlioyafanya kwa ajili ya kanisa hili, ujenzi. Ni kanisa kubwa hili, sio dogo, ni vile nyie mmelizoea. Lakini pia nikavutiwa kwamba mlipokuwa mnajenga mmejali kuweka nguzo.
Amina.
Labda kama nimedanganywa, nguzo za zege.
sahihi
Na kwa hatua hii mliofikia, baadaye nitataja, nafikiri nitaje sasa au nitaje baadaye wakati nafungua jiwe kuu? Nitaje sasa? Mbona una hamu sana kuliko washiriki? Kwa sababu nina sehemu nyingi ambazo nitapita kuweka mawe ya msingi, na mmesikia tayari kwamba nina mikoa 13. Basi nitawaongezea 500,000, mtaona mtafanyia nini.
Amen.
Maana shule inanisubiri. Nyie kama mmeisahau, mimi sijaisahau. Na kwa hivyo ninaamini mtaendelea. Kwa kweli kanisa hili linavutia, viongozi wetu wa serikali.
Amen.
Si linavutia wakiweka tiles chini. Jamani, si linavutia mlivyoweka tiles chini.
Amina.
Mbona watu ni wavivu? Hivi ndivyo Kaliua ilivyo. Basi tutabadili, hamtaitwa tena Kaliua, mtaitwa Kaliponya. Labda hiyo kuua ndio inawapa shida. Kaliua, basi iwe Kaliponya. Unajua, niliwahi kwenda Tanga, ni eneo langu. Nikakuta wamejenga kanisa kubwa, kubwa sana kuliko hili. Na wana shule, sijui kwa nini mnafanana, wana shule kana hapo. Na Mungu ni mwema, watoto karibu wote, 90% ya wanafunzi wa shule hiyo ya kanisa letu, lakini 90% ni watoto kutoka familia za Waislamu. Wameanza kuamka. Na Shehe Masud, rafiki yangu ambaye hata namba nayo, ningeamua ningempigia wasalimie, ni rafiki yetu, ndio wafadhili wa shule hiyo. Lakini ikanishangaza. Siku moja, siku hiyo nilipofika kanisani, naye amefika shehe. Akaangalia hilo kanisa lilivyokaa vizuri, kubwa, Msouth, bati za South Africa na makenchi ya chuma, lakini halina tiles. Akaniambia, tulikuwa tumeketi naye kama tulivyoketi nao wazee, Baba Askofu, unaona mheshimiwa, ili kanisa letu, Sheikh anasema kanisa letu tumelijenga vizuri, lakini ya Bwana wamesahau, lazima waweke tiles. Na mie mwenyewe nachangia milioni 1 tiles. Nikasema huu ushirikiano mzuri. Unajua sikuhitaji kuambiwa na wewe je? Si vitu vingine unajiongeza. Kama shehe ameona umuhimu, alafu wewe unakaa kung'ang'aa macho hata huoni anachoona shehe. Kwa hivyo ninyi, angekuja Shehe Masud asingesema habari ya tiles, maana mmeshaweka. Sasa endeleeni na vingine vinavyobakia. Endeleeni na vingine vinavyobakia. Basi mmeshakuwa kaliponywa. Sasa niwaambie kitu kabla sijafungua mafungu machache ya Biblia. Katika waraka wa kwanza wa Yohana, na Roho anikumbushe nitaje sehemu zingine nitakakopita. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 anasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Alafu anaendelea anasema, na ndivyo tulivyo sisi tu wana wa Mungu. Labda nisome, naona watu wengi wamevutiwa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Kama mmepata sema amina. Huwa ambao hajapata ndio wanasema amina. Waliopata wako bize kusoma. Nasoma, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Mstari wa pili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Atakapodhihirishwa, haleluya, tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Amen.
Jina lake lisifiwe.
Amen.
Anasema wapendwa wa Kaliua, sisi tuwana tu mabinti zake Mungu, lisifiwe jina lake.
Amen.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba wewe na mimi na yeyote anayemwamini Mungu, awe mwanamume au mwanamke, sisi tu watoto, wana na binti zake Mungu.
Amen.
Kwa hivyo una haki kwa mujibu wa fungu hili, kama jina lako ni Wilson, unaweza ukaandika Wilson alafu mtu akakuuliza ubini wako, ukasema Mungu. Wewe unaitwa nani? Naitwa Esther. Bin nani? Bin Mungu. Maana amesema tazameni ni upendeleo wa namna gani alilotupatia Baba, kwamba sisi, mimi na wewe, tuwana wa Mungu. Shida ambayo huwa naipata, nilikuwa nahubiri sana Nyamongo. Waliokuwa wananiona nikihubiri Nyamongo wainue mikono juu kule Tarime, hata ambao hawakuniona wanainua, mbarikiwe tu, haina shida. Nimerudia rudia kama ambavyo narudia hapa. Tuna Waadventista wa Sabato, mimi nikiwa miongoni mwenu, tuna kaugonjwa kwa kumbinafsisha Mungu. Wana wa Israel walimfanya Mungu akawa Mungu wa familia, akawa Mungu wa taifa. Kwanza alikuwa Mungu wa binafsi. Ibrahim, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa mtu binafsi. Mungu wa wana wa Israel, Mungu wa taifa. Kabla ya hapo, Mungu wa familia ya Ibrahim, lakini Mungu wa Israel, taifa la Israel. Waadventista wa Sabato nao wanasema Mungu wetu, maana sisi ni kanisa la masalio lenye amri zote 10.
Amen.
Na kwa hivyo wana wa Israeli walipoenda Babeli wakaambiwa, tuimbieni wimbo wa Bwana, wimbo wa Mungu wenu. Wakatundika vinanda vyao, wakasema hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana ugenini. Wapi pa kuimba juu ya Mungu wako kama sio ugenini, ili wageni nao wamfahamu Mungu wako? Shida tulio nayo, tunadhani kila kilichoandikwa katika Biblia ni, yani katika Biblia imeandikwa yale mazuri tu, yameandikwa yale mazuri tu. Unasahau kwamba akina Delila nao wametajwa kwenye Biblia. Unasahau akina Samson walivyoanguka kwenye dhambi wametajwa kwenye Biblia. Alafu baadaye wanainuka, lakini uovu, mapungufu yao yote yametajwa. Kwa hivyo na tukisikia ya kwamba hawa wana wa Israel wamekataa kuimba, wanakwaya wanadakia, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Ninyi hamjawahi kusikia huo wimbo? Yaani kana kwamba mnawapigia kura ya ndio kwamba wako sahihi wasiimbe ugenini. Hamjui ni upungufu wa kibinadamu, hawakuwa sahihi. Pastor, unatuchanganya, unaenda wapi? Ninakoenda ni hapa. Huyu Mungu ni wa wote.
Amina.
Hata huko Babeli ni Mungu wao pia.
Amen.
Hata kwa Waislamu Mungu ana watu.
Amen.
Kwa Roman, kwa Anglican, kwa Waluteri ana watu ambao anachotafuta Mungu ni kimoja tu, wajue ukweli ambao hawakuujua.
Amen. Amen.
Wakishaujua wakaelekezwa, wataanza nao kufuata, maana wamezoea siku zote kumtii Mungu.
Amen.
Kama wamemtii kwa yale machache waliojua, wakielekezwa mengine mengi zaidi watayatii, maana wamejenga moyo wa kutii.
Amina.
Wamejenga moyo wa kutii. Ninawaona hao mamajusi wamesikia Yesu amezaliwa, na Biblia yangu na yako inasema mamajusi wa mashariki wakaenda kumsujudu na kumpa zawadi. Uliwahi kujua mamajusi walikuwa ni Waarabu na kwa maana hiyo Waislamu? Maana kuna wengine ukishamuona mtu ambaye sio Mwadventista msabato mwenzako unapata kichevuchevu. Na hata wakiokolewa kwa sababu wameamua kuyafuata yote baada ya kujifunza, wameamua kuyatii, unaanza kuona ya kwamba sasa kanisa la Mungu limevurugika, maana mbona nao wanakuja? Acha waje, maana Mungu huwanyeshea wabaya na wema.
Amen.
Acha waamini, maana mbingu ni ya wote.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo.
Amen.
Na utadhani nimesahau nakoelekea. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na kwa kweli ikiwa tu wana wa Mungu tutawapenda watu wote.
Amen.
Maana Mungu hana ubaguzi. Huangazia jua wote, huanyeshea mvua wote, wapatia hewa ya oxygen wote. Mungu huyu ambaye amekubali kutupa heshima ya kuitwa watoto wake, wana, sio tu watoto, wana, wanaye, binti zake. Hakuna popote ambako halo, hajawahi kufanya mradi project akaiachia njiani.
Yes.
Alipoanza uumbaji, Biblia yangu na yako inasema siku ya kwanza akafanya hiki, siku ya pili akafanya hivi, siku ya tatu akaumba hiki, siku ya nne akaumba, ya tano, ya sita akamuumba mwanadamu. Biblia inasema siku ya saba akatazama kila kitu alichokifanya akaona ni chema. Siku ya saba akapumzika, ikaitwa Sabato. Aliyekuwa wa kwanza kutunza Sabato ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Siku ya saba akapumzika. Lakini angalia, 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 usiende haraka. Anasema akatazama na akaona kila kitu alichokifanya kuwa namna gani?
Chema.
Watu wakaliua. Mnaweza mkatazama jengo hili halafu na nyie mkasema kila kitu tulichofanya hapa ni chema. Kwa kawaida mzazi anafurahia akipita mtoto wake wa kiume, hata angekuwa wa kike, bado baba atafurahi akiambiwa, ingawa huyu ni mtoto wa kike, lakini amechukuana chukuana na sura yako. Au hamna watoto wa kike wanachukuana chukuana na sura ya baba? Wapo. Kama sio sura, tabia basi. Na mama naye akiambiwa huyu binti, yani kama wewe, kama umemtapika, anasema ni mimi nimemzaa kabisa, ni mimi. Ni mimi. Baba naye anaambiwa huyu kijana, yani tunachanganya, yani wanasema ni carbon copy. Kizazi cha sasa cha dijitali wanasema ni kukopi na kupesti. Ah, jamani, watu wanazaa, amefanana na baba yake. Unaliona libaba linapandisha mabega, linasema mlifikiri mimi sio mwanamume kweli kweli, angalieni sasa. Na hasa ikiwa atafanana binti na mama kwa tabia, nazungumzia tabia nzuri, ikiwa kijana atafanana na baba kitabia, Mungu naye, tazameni ni pendo la namna gani ametupatia heshima ya kuitwa wanaye, binti zake. Mungu naye Atajivunia na atafurahi na atashangilia anapoona wale wanaoitwa watoto wake, watoto wake, wanaye, watoto wake wa kiume, mabinti zake wakifanana naye kwa sura, lakini zaidi sana kwa tabia. Ni furaha ya Mungu wangu kuona wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, umefanana naye kwa tabia yako.
Amen.
Ndio furaha ya Mungu. Ndicho nikawaambia, Mungu hakuna project yeyote anayeanzisha asikamilishe. Alipomaliza uumbaji akaona kwamba kila kitu ni chema. Je, na sisi hata kama usi uumbaji ni ujenzi, je, sasa muende pole. Je, hapa tunaweza tukasema kila kitu ni chema?
Bado kidogo.
Bado. Tumeanza kuamka sasa, bado. Hata mzee wangu mwenye mic amesema bado. Na uzuri amesimama karibu na viboksi ambavyo bado havijafunikwa vya kuwekea switch za umeme. Kweli tutasimama tuseme kila kitu ni chema? Bado. Bado. Bado mzee wangu, bado. Na kama sisi ni watoto wake, kwa maelezo niliyotoa, lazima tukianza project kama hii ya ujenzi tuikamilishe. Lazima ikamilike.
Amen.
Maana yeye huwa haachi mambo nusu nusu. Alipokuja akaishi kama mwanadamu, akala kama mwanadamu, siku nyingine akawa anakula samaki. Na siku iliyokuwa mbaya wakamchukua wanadamu hao hao kwa niaba yetu, wakamsulubisha. Maana kwa kutenda kwake mema, ndio hujanielewa, ile mikono iliyovunja vunja mikate wakala zaidi ya watu 5,000 wakashiba. Ile mikono iliyoshika macho ya vipofu macho yakaona, ndio ile mikono iliyogusa viwete wakatembea. Ile mikono iliyotenda miujiza na akagusa divai watu wakanywa, akasema imekuwa nzuri kuliko ya kwanza. Ndio ile mikono ambayo imetenda mambo makubwa watu wakafurahia. Heshima ya mwisho mwanadamu aliyompatia akaipigilia misumari. Naona tulivyo wakorofi. Wakamtundika msalabani Yesu wangu akiwa uchi wa mnyama. Usidanganywe na zile picha wameweka kitambaa. Ni kwa sababu hata wewe ungejisikia vibaya kama wangeweka picha ya Yesu akiwa uchi wa mnyama. Lakini elewa, kama ulikuwa huelewi, hakuwa na kitambaa, hata uzi tu kiunoni, hakuwa na chochote. Alikuwa uchi wa mnyama. Nakumbuka kwaya fulani iliimba nilipokuwa mchungaji wa mtaa, wakasema kina mama walilia wakimwangalia, wakiuliza ni nini ametenda hata afanyiwe haya. Wakamsulubisha. Lakini ninampenda kwa sababu hii, kabla hajavuta pumzi ya mwisho akatamka, imekwisha. Project ya kumkomboa mwanadamu niliyokuja kuifanya imekamilika. Uumbaji hakuachia njiani, alikamilisha. Mpango wa wokovu hakuachia njiani, alikamilisha, tena kwa gharama nyingi na kwa uchungu mwingi. Sisi tulioitwa watoto wake wa kike na wa kiume, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Hatutathubutu kuanzisha project yeyote tuiachie njiani. Hata hii itakamilika. Na ikiwa Yesu ataendelea kutupatia muda akachelewa kuja, lazima tukamilishe. Siku fulani badala ya kuwekwa jiwe la msingi, mwaite watu, kama sio mimi lakini mwingine aje afungue, maana limekamilika.
Aje aliweke wakfu, maana jengo limekamilika.
Amen.
Mungu haanzishi project akaiachia njiani. Wanaoitwa kwa jina lake kwamba ni watoto wake hawataanzisha project wakaishia njiani. Sasa ili usifikirie na kugandamizia kutoa fedha zako kumalizia ujenzi, na kusomea mafungu haya ambayo ndio ya mwisho katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari wa 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 17 anasema, basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako. Lakini wewe hutanijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ninamsikia kwa masikio ya kiroho Mungu akimwambia baba fulani, akimwambia mama fulani wa Kaliua, ulitamani sana ungejenga kanisa, nyumba yangu ya ibada hapa Kaliua, lakini wewe hutajenga. Hutajenga. Huenda hata aliambiwa utalala mavumbini kabla hujajenga. Utalala mavumbini kabla jengo la kanisa halijasimama hapa Kaliua. Utalala. Kinakuja kizazi, watoto wako, mtoto wako ambao hao watakaokuja, huyo mwanao, huyo binti yako ndiye atakayenijengea nyumba. Unajuaje kama sio wewe hapa? Maana Daudi aliambiwa utalala, Sulemani ndiye atajenga. Unajuaje kama sio wewe ndiye Sulemani uliyeruhusiwa umjengee Mungu nyumba yake hii ya ibada? Huwa anaiita ofisi ya Mungu. Maana katika jengo hili mtakapokamilisha, najua mtakamilisha, ndiko ambako unajua niwakumbushe zamani zetu, kila mtu ana zamani yake. Makanisa yalikuwa hayafungwi, milango ilikuwa inaachwa wazi. Ni maasi tu yameongezeka, ndio maana siku hizi yanafungwa. Nyakati hizo ilikuwa kila anayepita, awe na dini au wa dini gani, anaingia anamletea Mungu moyo, haja za moyo wake. Na miaka hiyo watu walikuwa hawathubutu kuiba kilichoko ndani ya kanisa. Tena walikuwa wameweka imani, ukiiba kitu ndani ya kanisa utakuwa kichaa. Kimekuja kizazi kigaidi, kikaidi, kinachosema ukiiba vya ndani ya kanisa vimeombewa ndio utafanikiwa. Ili ujue ni kizazi kikaidi. Lakini ilikuwa hawafungi. Sasa tunafunga maana kizazi kimekuja kikorofi. Mungu angekuwa anaishi hata yeye wangemnyang'anya mkononi mwake. Ndio maana tu tunafunga. Kwa hivyo huwa tunaita hili jengo ni ofisi ya Mungu. Maana hapa ataingia mama yeyote na hahitaji kuonyesha kitambulisho pale mlangoni, wala hatuna mpango wa watu kuonyesha vitambulisho mlangoni. Akishaingia atamlilia Mungu wake humu ndani, maana amekosa uzao. Na akilia kwa imani ataenda atapata mimba. Mungu atamkumbuka katika kutokuwa kwake na uzao. Ni ofisi ya Mungu ya kuja kusikiliza shida za watu wake. Ataingia mtu hapa ambaye ameugua, hata amekata tamaa, hata madaktari wamemwambia kwa huu ugonjwa uponi. Atakuja ofisini kwa Baba aeleze haja zake, na atatoka akisema, nashangaa hata sijui nimeponaje. Atakuja mtu hapa ambaye amekuwa na changamoto katika familia, watoto wametoroka, walioko tabia zao na mienendo ya haifai. Atamlilia Mungu humu ndani, ndani ya ofisi yake, na Mungu atamsikiliza. Atakuja mwenye dhambi, mlevi wa kupindukia, aliyeshindikana, Lakini atamlilia Mungu humu ndani, na Mungu atainua macho yake na atamwangalia, ataacha ulevi wake kwa sababu amemlilia Mungu mahali hapa.
Amen.
Na tunafahamu waliomlilia akawasikia. Usifikiri Mungu alitenda tu zamani, hata sasa anatenda.
Amen.
Kinachotakiwa tu ni imani. Mungu hajabadilika. Waliobadilika ni sisi. Maovu yameongezeka, imani imepungua. Lakini kila atakayeingia humu ndani akamlilia kwa imani, Mungu atasikia na atamjibu. Ninamfahamu mtu mmoja aliyekuwa mlevi, nina maana mlevi wa kupindukia, mlevi ambaye anarudi nyumbani anampiga mke wake, alafu anamwambia nitakuvunja mikono yote, maana yule mzee uliyezoea kukimbilia kimbilia kwake sasa ameshafariki. Kwa hiyo nitakuvunja mkono mmoja baada ya mwingine. Amelewa. Lakini jina la Mungu lilipoitwa ndani ya nyumba kama hii, Mungu akambadili, akawa mtu mwema, akawa mtu wa pekee, akawa mkuu wa huduma kanisani, akawa mzee wa kanisa. Amebadilika, maana anayebadili ni Mungu. Na hivyo tuna wajibu wa kumalizia hii project, huu mradi. Tungekuwa watu tunaofikiri sana, kama hatukuwa na mpango wa kumalizia tusingeanza. Narudia, kama hatukuwa na mpango wa kumalizia tusingefanya nini? Tusingeanza. Maana Mungu wangu huwa haanzi project, mradi wowote asiumalizie. Na kwa kuwa sisi na wanae na binti zake, lazima tufanane naye. Mungu atubariki katika jina lake Kristo.